Mtazamaji, hapa tuko katika wilaya ya Rombo iliyopo katika mkoa wa Kilimanjaro. Tumekuja kushiriki mazishi ya ndugu zetu ambao wamefariki katika ajali iliyohusisha gari aina ya Coaster pamoja na lori iliyotokea kule wilayani Korogwe mkoani Tanga. Hawa ambao wamelala hapa ni ndugu wa familia moja ambao wao siku ya tarehe 3 walikuwa wanatoka Dar es Salaam kuja huku Rombo kwa ajili ya kumpumzisha Atanas Mrema, lakini mambo hayakuwa hivyo. Atanas alikuwa anakuja kupumzishwa, lakini badala yake wamekuja wote sasa wakiwa wamelala mauti, hawajui. Lakini kikubwa zaidi kilichojiri ni kwamba jeneza la Atanas kama unavyolitazama hapa lilipasuka kabisa. Kwa hiyo hili ni jeneza lingine, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anakuja kuzikwa huku. Lakini miongoni mwa walioshiriki katika kuwaaga ndugu hawa ni mkuu wa wilaya ya Lushoto ambaye pia ni kaimu mkuu wa wilaya ya Korogwe, Mheshimiwa Kalisti Lazaro. Ameeleza mambo mengi, namna ambavyo alikuwa wa kwanza kufika katika eneo hilo la ajali na kujaribu kuwaokoa ndugu hawa, lakini ilishindikana. Ajali hii ilitokea majira ya saa 4:30 usiku hivi. Hawa ndugu ambao kwa sasa wamelala leo ndio wameagwa, lakini kwa mujibu wa maelezo yanaelezwa kwamba leo ndugu 6 kati ya hawa watapumzishwa kwa sababu miili yao kidogo imeharibika, lakini wengine watarudishwa katika chumba cha kuhifadhia maiti hapa hapa katika hospitali hii ya Huruma iliyoko hapa Rombo. Lakini mengine mengi tutaendelea kukujuza. Lakini miongoni pia walioshiriki ni mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Adolf Mkenda ambaye pia ni waziri wa elimu. Vile vile mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu ni miongoni mwa watu ambao walishiriki kuwasindikiza ndugu hawa. Wapumzike kwa amani. Ukoo wa Mrema wamepoteza ndugu wengi kweli kweli, ambapo katika familia ya Atanas yeye amepoteza watoto wake watatu, ukiunganisha na Atanas mwenyewe ni watu wanne wa familia moja. Ni msiba mzito, wapumzike kwa amani. Jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi.
Mimi ni mmoja wa viongozi ambao usiku ajali inatokea, ni mmoja wa watu wa kwanza kufika kwenye eneo la ajali. Nilifika kwenye eneo la ajali, baadhi ya majeruhi na maiti ilikuwepo wakati tunawapeleka hospitali ya Korogwe. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimekaa na ndugu zangu hawa. Ajali hii imetokea, lakini walikuwa wanaongozana kosta mbili. Kosta moja ilikuwa imebeba mwili wa marehemu Atanas Mrema na ndio iliyopata ajali na wengi ndio waliofariki kwenye gari ya kwanza. Gari ya kosta ya pili ilikuwa na ndugu vile vile, wao hawakupata madhara. Tulisaidiana kuokoa baadhi ya watu na walifika, walikuwa kama sehemu ya timu ya uokoaji. Baada ya msiba huu, ndugu wote waliokuwa kwenye kosta ya pili na wale waliobaki ambao hawajaumia, sisi kama mkoa na Korogwe tuliwahifadhi na tulitengeneza msiba, tulifanya kama boma, tuliwapatia sehemu ya kujisitiri, kuoga na kulala na kufua nguo zao, kwa sababu walikuwa na madamu ya kwa ajili ya kuokoa ndugu zao. Kwa mkoa tumefanya kadri tuwezavyo, na ndugu wote waliobaki ambao hawakupata madhara tumekaa nao kama ndugu, tumeishi nao, tumekula nao. Na mkuu wa mkoa wa Tanga amefanya jitihada zote kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba ajali hii, msiba huu ni wa kitaifa. Kwa kama mkoa wa Tanga tulibeba, nafikiri uliongea naye kwamba kwa huku msio na wasiwasi kwa mkoa wa Tanga. Tumefanya kadri iwezekanavyo. Hata majeruhi ambao wamebaki kwenye mahospitali yetu, mmoja yuko Muhimbili na wengine wako hospitali ya mkoa wa Tanga, wako chini ya usimamizi wa serikali na wanapata huduma zote kwa gharama za serikali. Kwa ndugu zangu wana Rombo, Mheshimiwa mbunge na timu nzima ya Kilimanjaro, serikali yetu chini ya rais wetu toa maelekezo kwamba huu msiba ni wa tofauti. Kupoteza watu 20 kwenye ajali moja, tena wa ndugu wa ukoo mmoja, asilimia kubwa.
Msiba huu ni wa tofauti. Tumehudhuria misiba mingi, lakini kwa mara ya kwanza katika maisha yangu nashuhudia ukoo mzima unapata madhara. Sisi tumesikitika, lakini njia ya Mwenyezi Mungu ni nyingi. Pengine hii ndio njia ya ambayo Mungu imewapendeza. Niwape pole, sina maneno mengi. Tulishaongea tukiwa Tanga, kwa mkoa, pole sana. Huu msiba ni mzito kwako, lakini sisi na wewe tuupokee kwa imani kuu.
Nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Omar Mgumba, kwa jitihada zake yeye binafsi, lakini na kamati ya usalama ya mkoa wa Tanga na wananchi wote wa Tanga, hasa wilaya ya Korogwe, pamoja na kaimu mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Lazaro Kalisti, kwa jitihada kubwa ambazo wametufanyia sisi wana Kilimanjaro. Naomba ndugu zangu, kwa niaba yenu nimshukuru sana mkuu wa mkoa wa Tanga. Ametuhifadhia ndugu zetu, amefanya upendo mkubwa. Mpaka jana tumewapokea hapa Rombo majira ya saa 5 usiku. Lakini nataka niseme msiba huu ni wa mkoa wa Kilimanjaro. Hao wote ambao tumewalaza hapa, hawa wanatoka hapa Rombo. Lakini kuna wengine watatu tunawazika pale Himo. Lakini kuna mmoja naye anazikwa kule Kilema. Kwa hiyo tunayo majonzi makubwa sisi wana Kilimanjaro, na tunachotakiwa sasa sisi ni kumuomba sana Mungu. Viongozi wa dini mtusaidie sana kufanya maombi makubwa kwenye nyumba zetu za ibada. Tufanye maombi makubwa makanisani, tufanye maombi makubwa misikitini, lakini pia na sisi wananchi wenyewe mmoja mmoja. Niseme na niwaombe viongozi wetu wa jeshi la polisi, kiongozwa na kamanda wa polisi wa mkoa ambaye yuko hapa na wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa. Hebu jamani, tujitahidi huko barabarani. Madereva hawa tuwaambie, kwa sababu kazi ya udereva ni kazi pia ya taaluma kama taaluma nyingine. Sasa unapobeba watu ama umebeba mzigo, unatakiwa uende taratibu na kufuata sheria. Tumeweka vibao barabarani, tumeweka vibao kwenye kona, tumeweka vibao kwenye madaraja, lakini bado madereva hawaelewi, hawasikii. Kwa hiyo wanatupa shida sana, na matokeo yake sasa ndo haya tunayoyaona hapa. Ukoo wa ndugu zetu kina Mrema wanapoteza ndugu zao watano sita kwa wakati mmoja. Lakini kama madereva wako makini barabarani, wanafata sheria za barabarani, haya mambo tutayapunguza kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme msiba huu ni wa kwetu wana Kilimanjaro. Tunachotakiwa sasa ni kuwaombea marehemu hawa, Mungu awapokee, na sisi familia ya marehemu Mungu awafariji sana, lakini na sisi wana Rombo Mungu pia atupe subira katika kipindi hiki kigumu. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Profesa Mkenda ambaye ndio mbunge wa jimbo letu, tunakupa pole sana sana.
Viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa dini na wananchi mmoja mmoja, kwa kweli tunawapeni pole pole sana. Naomba Mungu aziweke roho za marehemu mahala pema, awasamehe kila jambo ambalo lilikuwa linawakabili ili wakapumzike kwa amani. Asanteni sana, poleni sana ndugu zangu, tuko pamoja katika jambo hili kubwa ambalo halizoeleki. Narudia tena kusema halizoeleki.